2-0. Vipi, umeridhika kwanza na mchezo huu wa leo, kiwango ambacho kimeonyeshwa na wachezaji?
Hayo yote kwa yote, kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi, ametuwezesha tumemaliza game yetu salama usalimini. Kwa kweli nimefarijika, nimefurahi, target yetu na nia yetu imetimia. Nikiwa kama balozi wa Grant Care Tanzania Limited, kwa kweli nimefarijika mno, nimefarijika mno. Na nilipongeza sana sana benchi langu la ufundi, napongeza sana viongozi wangu, nawapongeza wachezaji wangu, wamepambana, wamejituma, bila kuwasahau wanachama Simba Sports na mashabiki wenzangu wa Simba Sports. Morali tulioonyesha leo katika kuisupport timu yetu, pamoja leo ni siku ya kazi, tumeonyesha kabisa kwamba Simba ni timu moja kubwa sana barani Afrika pamoja na Afrika Mashariki na Kati. Kwa kweli nimefarijika, nimefurahi sana, nimefurahi sana, nimefurahi sana, nimefurahi sana. Sababu ya kufurahi, Wydad sio timu ya kubeza, ni timu moja kubwa sana barani Afrika. Na nilitegemea katika zile zawadi za milioni 10, goli milioni 10, si mimi nilitegemea pale labda tungeambulia hata milioni 50 kutokana na timu tuliocheza nao. Ni timu moja kubwa sana, sio timu ya unga unga mwana, timu yenye uwezo wa hali ya juu na Afrika inaeleweka ni timu ya aina gani. Kwa kweli pale kidogo tungeongezewa hela ya kutosha kidogo ningefarijika mno, lakini yote kwa yote nafikiri ndio maamuzi yaliyotokea hayo kwa hela tuliopewa leo. Kwa kweli leo nimefarijika, nimefurahi sana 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 sana.
Kiwango cha Onana, watu walimkatia tamaa wakazungumza mengi sana. Leo ametupia kamba mbili kwenye nyavu.
Kwanza naendelea tena kuwapongeza viongozi wangu kwa kupitia mwekezaji wetu kwa kutuletea Willy Essomba Onana ambaye nilimpaga jina la Spring Machine. Uwezo wake umeona, na kila kitu, ana ball balance, ana ball technique, ana ball brain, ana ball food, ana kila kitu ambacho kinahitaji katika mtu ambaye anaujua football. Control yake kama unavyoona sio chumba kizima, na control yani ya kutosha na kila kitu aliyoonyesha tumeona wana Simba. Kwa kweli nimefurahi sana sana sana, mpira mkubwa, na kadiri siku kadiri game inavyokwenda inakwenda kwa staili yake. Leo nafikiri nilikwambia mchana tulivyobahatika kuonana mimi na wewe kwamba uliniambia leo utapiga pira aina gani, nikamwambia leo hatutopiga pira Sapeda wala Zuchu wala nini, na kama kawaida leo tumepiga na Kolele Bolingo Motema pasi, na ndio watu walioliona leo. Leo pasi zilikuwa nyingi sana, leo pasi zilikuwa milioni 350. Kwa kweli nimefurahi sana. Pasi safi, hazina tatizo lolote, Waarabu waamini macho yao. Leo ndio kubwa Simba umejizilisha, umejionyesha. Hata wale walikuwa wanatukebei, wanaotubeza, naona huko waliko saizi hawalali kwa amani, yani hawaamini kwamba mnyama ndio huyo hapo kaanza kazi yake.
Wamekutana na kipa ambaye ametoka nchini kwao Morocco, Ayub Lakredi. Kuna jina ulimpa hata mchana ulitaja ila nimelisahau. Performance yake ni kama pia yeye ni mmoja wa watu ambao wamewakosesha magoli sana leo ndugu zake.
Yule ni Ayubu Lakredi au Jakutai. Ni kipa ambaye anajua kunusa hatari, anajua kupanga kikosi chake, anajua kushambulia, anajua kila kitu. Na hata ukimwangalia kwenye mbavu zake nasikia kuna asili ya spring, so mifupa. Ana spring na ndio maana anaruka anakwenda. Kwa hiyo hapa kinachotakiwa tu kama kuna uwezekano tumpe uraia. Tangu nimepata huru sijapata kuona kipa ambaye anadaka mpaka upepo.
Anachukua screen protector wa Diarra, anaondoka na ile screen protector ya Diarra.
Dada nitake lazi.
Kwa mdaka mishale.
Lazi. Kwanza ukiangalia hizo rangi zenyewe tu washapishana.
Rangi.
Rangi zenyewe, majina yenyewe washapishana. Majina ya Ayubu. Hapa penyewe ukiangalia labda Ayubu kuti hata mmoja, au tukopo uwanjani Ayubu alikuwa peke yake. Majina yale wapei watu kimchezo mchezo. Kipa mwenye uwezo, mwenye ana kila kitu. Wana Simba tumefarijika, tumefurahi. Yaani yeye mwenyewe peke yake uwepo tu Ayubu Lakred wewe tayari burudani tosha. Hivyo kwa mfano kama mambo anayofanya Ayubu, wewe uambie kiingilio bure, kweli mwana Simba utakubali? Hivyo mchezaji kama Ayubu kabisa uje uwanjani uje umwangalie bure. Willy Essomba Onana Spring Machine au Fabrice Ngoma tuliomchukua Terminal 3 pale tuliomteka, F16 bomba silaha moja Kimarekani, uje umwangalie bure? Haiwezekaniki wala haikubaliki. Sisi Simba wote tungeandamana. Timu tuliokuwa nayo sio ya watu kuingia bure. Timu yenye uwezo wa hali ya juu. Kwa kweli mimi nafarijika kwa mpira tulioonyesha kama leo, na kama nilivyokuambia mpira tuliopiga leo na Kolele Motema pasi. Kwa kweli naendelea kufurahi, nimefurahi mno, nimefurahi mno. Leo naenda kulala baharini kwa fulani nilikuwa nayo, naona joto limenizidi. Naenda kulala baharini.
Baharini.
Naenda kulala baharini.
Dada wameakanyaga.
Kwa fulani nilikuwa nayo naenda kulala baharini. Sina mengi kivile kwa kweli, namshukuru sana Mwenyezi Mungu nikiwa kama balozi wa Grant Care Tanzania Limited.